Na katika ukurasa wa mbele gazeti la Jibu la Maisha kuna habari kubwa ambayo imeandikwa hapa: polisi waua mama gaidi kanisani, alichomoa bunduki na kutaka kuwaua mhubiri na maelfu ya waumini. Ukurasa wa 5 katika gazeti la Jibu la Maisha unapata undani wa habari hii kuhusiana na polisi kumuua mama ambaye alikuwa ni gaidi aliyeingia kanisani na bunduki kutaka kumuua mhubiri pamoja na maelfu ya waumini. Katika ukurasa wa 5 gazeti la Jibu la Maisha unapata undani wa habari hii. Lakini pia hapa juu kuna habari isemayo kanisa TAG la ng'ang'a na Roho Mtakatifu. Habari ukurasa wa 6 gazeti Jibu la Maisha unapata undani wa habari hii hapa. EAGT kutenga waumini wake wanaoandamana, ukurasa wa 2 gazeti Jibu la Maisha. Kanisa la EAGT kutenga waumini wake wanaoandamana. Tunafahamu kwamba tupo katika kipindi ambacho ni cha maandamano. Vyama pinzani, kuna baadhi ya vyama ambavyo vimetangaza maandamano, na leo Februari 20 katika moja kati ya yale mikoa mitatu ama majiji matatu ambayo Chadema walitangaza maandamano hayo, nikimaanisha Mbeya, Mwanza pamoja na Arusha. Mwanza tayari wamekwisha kufanya maandamano leo tarehe 20, kwa taarifa ambazo zilikuwepo ni Mbeya, na siku ya jana jeshi la polisi limebariki maandamano ya Chadema kule Mbeya. Sasa mchungaji kiongozi wa kanisa la The Evangelist of Assemblies of God Tanzania EAGT Betheli lililopo Kikuyu jijini Dodoma, George Lukinga ametoa tamko la kuwatenga na kanisa waumini watakaobainika kujihusisha kushiriki katika maandamano ambayo sio rasmi na yanayolenga kuvuruga amani nchini. Ni katika gazeti Jibu la Maisha ukurasa wa 5.